Mimi ni George Kiduta, ni mkurugenzi wa GMK Group ambao sisi ni wataalamu wa kuunda viatu vya ngozi. Nilianza baada ya kupata ulemavu na changamoto za maisha ndo nikaanza kuunda.
George Kiduta alipata ulemavu baada ya kugongwa na gari na kupoteza miguu yake. Licha ya ulemavu aliopata, aliamua kuanza kujishughulisha na kushona na kusafisha viatu, lakini sasa anamiliki kiwanda cha kutengeneza viatu.
Nilivyoanza wazo likaja la kuunda viatu, lakini nianzeje? Hapo ndio kulikuwa na changamoto. Changamoto ya kwanza mtaji, na changamoto ya pili, unapoanzisha kiwanda kama nilicho nacho hiki, ufanye kazi na nani? Kwa sababu hii kazi siwezi kuifanya peke yangu, kuna wasaidizi wengine, mafundi viatu. Lazima upate fundi viatu ambaye ni mtaalamu. Sasa hiyo changamoto sana sana ilikuwa inasababishwa na ulemavu wangu, kwa sababu wengi walikuwa wanabeza kwamba ipo lugha ya unyanyapaa ambayo ilikuwa inatumika kwamba tukafanye kazi kwa kakilema kweli katatulipa nini?
Ndani ya kiwanda chake kilicho katikati ya jiji la Mwanza, amefaulu kutoa ajira na ujuzi kwa watu wengine ambao wameweza kuendelesha familia zao kupitia kazi hiyo.
Nimenufaika sana na kutengeneza viatu, yani imenifaidi kupata hela ninavyotengeneza hapa na napata hela inanufaisha na kusomesha hata watoto na kuendeleza familia yangu.
Kwa sijui, sasa hivi nimepata ujuzi wa kutengeneza, hata nikiacha kazi naweza nikajiajiri kwa kutumia mbinu zangu nilizozipata.
Mwanzoni nilijua walemavu hawawezi, lakini sasa nimekuja kujifunza kutokana na yeye, walemavu wanaweza. Tusiwadharau kwa ulemavu, wanaweza.
Kutokana na umahiri wake katika kazi, anasema ameaminiwa na taasisi mbalimbali zikiwemo shule, hivyo kupata zabuni za kutengenezea viatu vya wanafunzi katika shule mbalimbali. Licha ya hali aliyokuwa nayo, anaonekana ni mwenye furaha mara zote kiasi cha kuacha funzo miongoni mwa watu wanaofika kiwandani hapo kwa ajili ya kununua bidhaa anazotengeneza.
Kadri nilivyoanza kufahamu mpaka dakika hii, ninaona shughuli zake zinaenda vizuri na ametoa pia sehemu mojawapo ya ajira.
Nimempongeza sana kwanza kwa kazi nzuri anayoifanya yeye kama yeye. Anatengeneza viatu vizuri sana, na muda ambao nimekaa hapa, sijakaa muda mrefu sana, lakini nimeona watu wengi wamekuja kwa ajili ya kuchukua viatu, wengine wanafanya marekebisho ya viatu vyao.
Mbali na kazi ya viatu, Kiduta pia amekuwa mwelimishaji wa baadhi ya walemavu ambao wamekuwa wakikaa barabarani na kusubiri huruma ya wapita njia.